Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Ni wakati wa imla na naomba niwape mwongozo or a guide about the words that we are going to be writing today. Mwongozo kuhusu maneno ambayo tutayaandika leo. Kwanza, maneno yote yana sauti nne. Sauti ni kama a, ba, cha, da. Ya pili, maneno yote yana silabi mbili. Silabi ni pale ambapo tunapiga makofi. Kumbuka niliwaambia silabi ni pale ambapo unatamka maneno mara moja kwa pamoja. Kwa mfano go, ti, go, ti. Kwa hivyo maneno yote yana silabi mbili. Na ya mwisho, maneno yote ni nomino or nouns. All the words are nouns. Sasa najua mko tayari, tuanze imla. Neno la kwanza tunaandika neno jani or a leaf. Jani. Jani au leaf. Jani. Jani au leaf. Neno la pili tunaandika neno duka. Duka. Duka katika Kiingereza ni a shop. Pale ambapo tunaenda kununua vitu mbalimbali. Duka. Duka. Neno la tatu tunaandika neno jina. Jina kumaanisha name katika Kiingereza. My name is, jina langu ni, tuandike neno jina. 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 Neno la nne tunaandika neno meno. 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 Meno katika Kiingereza ni teeth. Teeth. Ni sehemu ya mwili ambayo unatumia kutafuna chakula. Meno. Teeth. Neno la tano ni neno goti. Goti. Goti ni sehemu ya mwili kama ilivyoashiriwa kwenye picha. Knee, your knee. Goti. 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 Neno la sita ni neno paja. Paja. Thigh. Pia ni sehemu ya mwili. Your thigh. Paja. Yakiwa mengi ni mapaja, lakini tunaandika neno paja. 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 Neno la saba ni dada. Dada. Dada katika Kiingereza ni sister. Dada, sister. Dada, sister. Huyu ni dada yangu. This is my sister. Neno la nane ni jagi. Jagi. From the word jug. Jagi. Ni chombo au kifaa tunachotumia kuweka vitu kama maji, maziwa, soda. Jagi. Jagi.
Neno la tisa ni begi. Begi. Begi au chombo ambacho unaweka vitu vyako unaposafiri ama unapoenda popote. Begi. Tunaandika neno begi. A bag. Neno la mwisho tunaandika neno kuku. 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 Tunaandika neno kuku. Kuku katika Kiingereza ni hen. Watoto wa kuku nao wanaitwa vifaranga, lakini tunaandika kuku. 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 Haya basi wanafunzi, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Imla. Natumai umefurahia kuandika maneno mapya au mengine ambayo hayakuwa mapya. Natumai umemaliza kuandika haya maneno yote, na sasa ni wakati wa msema kweli. Mnajua msema kweli ni nani? Nataka kuandika haya majina pamoja, tuandike pamoja ili sasa tuone kama tulipata maneno ama tuliandika vipi. Mko tayari kuandika pamoja na mimi? Haya basi. Neno letu la kwanza ni jani, jani au leaf. Jani au leaf. Kama ulipata pia unaongeza sentensi yako hapo chini. Kwa mfano, hili ni jani. Nimeona jani. Neno la pili ni duka. Duka, duka au shop. Pale ni mahali ambapo tunaenda kununua vitu. Kama ulipata, unaandika sentensi yako hapo chini kutumia neno duka. Hili ni duka. Nimeona duka. Neno la tatu ni jina. Jina inamaanisha name. What is your name? Jina lako ni nani? Au unaitwa nani? Kama ulipata kuandika neno jina, sasa tunga sentensi ukitumia neno jina. Neno la nne ni meno. Meno au teeth. Meno. Nionyeshe meno yako. Meno au teeth. Ukiandika neno lako ama kama umepata, unaandika sentensi kutumia neno meno. Neno letu la tano ni goti. Goti. Goti au knee. Knee ni sehemu ya mwili. Goti. Kama ulipata, unatunga sentensi kutumia neno goti. Goti au knee. Yakiwa mengi tunayaita magoti. Neno linalofuata ni paja au thigh. Paja, sehemu ya mwili ambayo iko juu ya goti. Paja au thigh. Natumai tulipata hilo vizuri. Na sasa kama ulipata, utaandika sentensi kutumia neno paja. Hili ni paja langu. Yakiwa mengi tunasema haya ni mapaja yangu. Neno la saba ni dada. Dada au a sister. Dada yako, your sister. Ukiandika neno lako unatunga sentensi kutumia neno dada. Dada yangu. Neno la nane ni jagi. Jagi. Kutokana na neno lipi? Jug. A jug. Jagi. Nilitumia jagi kuweka maji. Ukimaliza kuandika neno lako jagi, tunga sentensi. Neno la tisa ni begi. Begi ni nini? A bag. Nimebeba begi.
Kila mtu anajua begi kwa sababu tunajua bag. Ukimaliza kuandika neno lako begi, tunga sentensi ukitumia neno begi. Hili ni begi langu. Begi pia unajulikana kama mkoba, mkoba, a bag.
Yay!
Na neno letu la mwisho ni kuku. Kuku au hen. Kuku au hen. Huyu ni mnyama ambaye tunafuga pale nyumbani. Kuku. Ukimaliza kuandika neno kuku ama kama ulipata, unaandika sentensi kutumia neno kuku. Haya basi wanafunzi, tumefikia mwisho wa somo letu la imla. Tuonane kesho tukijaribu imla nyingine au tukijaribu maswali mengine. Kwa heri ya kuonana.
Yay!